Nane mnasema la na asilimia 6 mnasema kwamba hamjali. Gili Cherui 633 anasema hao wenzetu ni Wakenya bwana. Ryan 001 anasema eneo hili halikuwahi kuwa chini ya milki ya wakoloni kuanzia hapo, na sasa yeye mwenyewe ashapanga baraza lake la mawaziri pale na hata la uongozi. Wacha hata nisilisome. Ochiel anasema hata Nyanza tuko tayari kujitenga. Ngata Lauren anasema hakuna haja ya kuitwa mwana Kenya kama kabila mbili tu ndo wamepewa kipaumbele, huku mwananchi haezi pata haki yake ya kuchagua viongozi wao. Weldon anasema tukumbuke kwamba kile ambacho wanakitaka ni taifa lao, si kaunti yao. Lakini mimi binafsi ningependa wao washughulikie mambo ya taka na mihadarati kwanza kabla ya hata kuamua mambo ya kujitenga. Joseph Katiba anasema kujitenga na Kenya ni kama kujitenga na Mungu, kwani Kenya ni nchi ya nchi yake teule. Anaelekea kujionyeshana juu ya Kenya anaelekea kujionyeshana juu ya Kenya na wahakikishieni. Faisal Zamzam anasema oh, lakini bado yeye anasema ndio tuko tayari kujitenga, lakini bado tunahitaji Nairobi kwa kufanya biashara zetu. Takuwa nikisoma kauli zaidi, endelea kuzielekeza kwetu, takuwa tukiziangazia muda usiokuwa mrefu. Lucy Nyaga anasema la, mbona baba zetu walipigania uhuru wetu Kenya nzima, si eneo moja binafsi. Alutalala, kwa kutathmini yale ambayo mheshimiwa ameyasema, je, yana uzito wa kutosha kikatiba kuwezesha eneo hilo kujitenga?
Asante binti Kananu. Mimi nionavyo haya ni mazito. Wajua nilikuwa sijajua tuliyeketi naye ni nani. Sikujua kumbe yeye ndiye yuko ndani kabisa katika huu mchakato wa kujitenga na mchakato wa NASA kwa jumla. Nimemsikiza mheshimiwa kwa makini na ambayo amesema wingi wao ni ya kihistoria. Ukweli ni kwamba hili taifa tunalolienzi la Kenya halikusaliwa likiitwa Kenya. Mkoloni alikuja akatawala kwa mapendekezo yake na kupenda kwake mwenyewe akagawa hii mipaka. Na alilosema kuhusu protectorate na colony ni jambo la kihistoria, hakuna la ubishi pale. Ambayo amesema nikiyasikiza kwa makini ni malalamishi ambayo amekuwa pale tangia miaka na mikaka, na ni matatizo ambayo wananchi si wa pwani tu, kwa sababu nao ukiwasikiza hata watazamaji wetu ambao wameweza kujibu, wasikia wa Kisumu ataja yake, ukiwasikiza katika maeneo mengine pia yako na malalamishi yake. Kwa hivyo hili wazo la kujitenga nataka tuliona katika muktadha wa matatizo mengi ambayo wananchi wamekuwa nayo na viongozi wetu wamekuwa ni wenye kupuzilia mbali, kwa sababu wakati ule walikuwa ni wenye nguvu. Ukikumbuka Rais Kenyatta akafuatwa na Rais Moi, na kwa sasa imekuwa ni Rais Kenyatta na Mheshimiwa Ruto sasa ndio wanaongoza. Kwa hivyo lisichukuliwe kwamba ni jambo la mzaha. Hili ni jambo ambalo linaweza washa cheche za moto mkubwa utakakula hili nchi. Lakini sasa tuende katika katiba. Katika ibara ya kwanza ya katiba yetu ya mwaka 2010 inasema kwamba haki ya kujitawala kwa ujumla imo mikononi mwa wananchi wa Kenya, lakini haki hiyo itekelezwe kulingana na katiba. Tumeshika pale. Tukienda katika ibara ya pili inasema kwamba haki hiyo ya kujitawala inaweza kutekelezwa moja kwa moja, wananchi wenyewe waamue kwamba sisi ndio tutakaojitawala na tutafanya hivi, tutafanya hivi, au kupitia kwa njia ambayo si moja kwa moja, tuseme kupitia viongozi walioteuliwa na taasisi mbalimbali kama bunge na kadhalika. Ambalo naliona kwa sasa, ukiangalia namna ambavyo NASA imeanza kulivuta hili jambi la kusema kwamba wanataka, wapwani wanasema wanataka kujitawala, NASA nao wako na mambo yao. Naona kwamba kikatiba sioni mwanya, maana japo tumeambiwa kwamba sisi ndio wenye haki na mamlaka yote ya kujitawala, katiba imesema kwamba tutafanya hayo kulingana na katiba hii. Tukienda katika ibara ya 5, maeneo yote ya taifa zima la Kenya yanazungumziwa, the territory of the Kenyan Republic. Na katiba inasema kwamba maeneo ya Kenya ni yale ambayo yapo pale pale wakati kwa kutangazwa kwa katiba hii. Maana yake kwamba ikiwa Pwani ilikuwa katika nchi ya Kenya mwaka 2010, ikiwa Kisumu, ikiwa Busia na kadhalika zilikuwa katika maeneo yaliyoitwa taifa la Kenya wakati katiba hii ikiwepo, basi haya ni maeneo ya taifa la Kenya. Na sijaona yote katika katiba hii ambayo inapeana namna ambayo unaweza kuigawa taifa. Kwa hivyo kikatiba ni kizungumkuti ambalo mimi ningependa tuzungumzie zaidi, si sana na katiba, maana tukizungumzia katiba hatutopata mwanya wote. Ambalo mimi ningependa tuzungumzie zaidi ni haki na usawa katika ugavi wa mali na rasilimali za kitaifa. Hilo ndilo huyu kakangu analizungumzia, na hilo ndilo ambalo ukisikiza sana hata wananasa wakati wanalalamikia kwamba kumekuwa na hali ambayo si nzuri katika katiba na katika chaguzi za nchi hii. Kisa na maana ni kwamba anayechaguliwa huelekeza mali yote, rasilimali upande wake. Kwa hivyo mimi ninachoona kwamba chanzo na kitovu cha matatizo haya yote ni ugavi wa rasilimali na mamlaka kwa wananchi.
Naam, na labda hapo tupate kauli kutoka kwa Maimuna Mwidau ambaye yuko katika afisi zetu zilizoko katika kaunti ya Mombasa. Maimuna, hujambo?
Sijambo Zubeda.
Naam, shukrani sana kwa kuwa nasi, na labda swali langu kwako nitalielekeza kufikia mahali ambapo Alutalala amezungumzia kuhusu ugavi sawa wa rasilimali, kwa sababu katiba mpya pia imetenga maeneo ya kaunti, na wengi walisema kwamba hapo sasa ndio suluhu itapatikana katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anajihisi Mkenya na kila mmoja anapata kila ambacho anakihitaji kupitia huduma ambazo sasa zimeletwa karibu na mwananchi. Je, kwa kuangazia yale Owen amesema ambayo ndio kiini cha wao kutaka eneo hilo kujitenga na kuangalia kile ambacho Alutalala amekisema, ambaye amefeli hapa nani? Ni serikali ya taifa, ni serikali za kaunti, au ni viongozi ambao wamechaguliwa ambao hawajamwezesha yule mpwani kupata kile ambacho anakitaka?
Swali zuri sana Zubeda unaloliuliza, na swala la kujitenga pwani ni swala ambalo limezungumzwa miaka mingi. Kuhusu masuala ya kaunti na viongozi wa pwani, kusema kweli tunaweza kuzungumzia kwamba lile swala la ugavi wa rasilimali limekuja katika masuala ya kaunti. Tulitoka katika serikali kuu tukapata katiba mpya ambayo ikasema sasa kila mtu atakuwa na kaunti yake na kutakuwa na rasilimali zao ambazo ataweza kuzitumia. Sasa tukiangalia tangu kaunti zilipoanza na viongozi waliochaguliwa, kwanza tungeangalia ni lipi waliloweza kulifanya mpaka kila mpwani akaweza kujisimamia mwenyewe ama kupata maendeleo. Kwa sababu kama ni fedha, kila kaunti ilipewa fedha zake, lakini viongozi mpaka dakika hii ya leo wameshindwa kuhakikisha kwamba yale matatizo anayozungumzia Mheshimiwa Owen Baya yametatuliwa. Kuna masuala ya usalama, kuna usalama wa taifa, kuna ajira kwa vijana, kuna masuala ya njaa. Yote haya yalikuwa yatatuliwe na kaunti, lakini kwa vile wameshindwa kutatua kwenye kaunti, imetoka sababu kwamba sasa watu waite kujitenga. Na tukizungumzia kujitenga, ni viongozi wale wale ambao wanasimamia kaunti wanaita kujitenga, lakini watoka mrengo mmoja. Hatujawaona viongozi kutoka mrengo wa pili, labda wa Jubilee, wameungana hapa Pwani na wenzao wakisema labda pamoja sisi tuna matatizo, tunataka kujitenga. Na swala la kujitenga si jipya kama nilivyozungumzia awali, limeshazungumzwa na makundi ya kina MRC, limeshazungumzwa na viongozi wengine tofauti, na hatukuwaona viongozi hawa walioko sasa hivi kusimama wakati ule kusema kweli hili jambo ni muhimu, hasa kupigania ardhi za Pwani, kupigania haki ya mtu wa Pwani. Lakini leo kwa sababu kuna tatizo la uchaguzi, wameona njia moja muhimu ni kuwaleta wapwani pamoja, ni hili swala la kujitenga ama swala la ardhi. Afadhali wangezungumzia suala ya kwamba ni matatizo tu kweli yanayokumba wapwani kama Wakenya wengine wote. Lakini kwa sasa hivi kusema kweli swala la kujitenga halina umuhimu sana. Tuseme kwa mfano, ikiwa kiongozi wao akichaguliwa kuwa rais, je, wataita kujitenga ama watabaki wafurahi kwamba wameunda serikali kuu?
Kwa sababu upande mwingine tunawasikia pia bado wanazungumzia uchaguzi urudiwe baada ya siku 90. Na upande mwingine wanasema kwamba uchaguzi uliopita wa tarehe 26 hawauoni kama ulikuwa ni wa sawa. Kwa hiyo wanapigania haki nyingine, lakini wanatumia mbinu nyingine. Kwa hiyo kwa umuhimu wa watu wa Pwani ni lazima waangalie haya mazungumzo yanazungumzwa kwa manufaa yao ama kwa manufaa ya baadhi ya viongozi.
Na Maimuna, kwa sababu tuko naye hapa studioni, mmoja wa wale ambao wanashinikiza kutaka eneo hilo lijitenge, wacha tumuulize. Je, mheshimiwa, mbona sasa na mbona kama nyinyi viongozi ambao wamechaguliwa tangu serikali za kaunti pia kubuniwa, mmejukumika vipi katika kushughulikia maslahi ya wapwani?
Zubeda, mimi nitakwambia hivi. Ukiingiza mambo ya kaunti katika mjadala huu unatoka nje ya mada.
Lakini kaunti zilibuniwa kwa kusudi gani?
Manake sisi kama wapwani tulipigania sana mambo ya kaunti, mambo ya majimbo kwa miaka mingi. Majimbo ije, na sisi tulikuwa kipaumbele kupigania majimbo, na majimbo yakaletwa vijimbo ndani ya katiba hii mpya. Na rasilimali za pwani zinagawanywa mara mbili, ya serikali kuu na serikali ya kitaifa na serikali za kaunti. Asilimia 15 peke yake ndio inaingia katika kaunti. Asilimia 85 inabakia katika serikali kuu. Hii asilimia 85 ambayo inabakia katika serikali kuu, je, wapwani wanapata asilimia ngapi kurudi katika vijimbo vyao ama katika jimbo la Pwani? Utaona kwamba asilimia hii 85 inatumika nje ya Pwani. Mpwani atapewa pengine katika ile asilimia 85 atapata pengine asilimia 1, tena ile kwa sababu wale wa Pwani tusipowafanyia hivi hatutapata kura zao. Ndio sababu mnapewa kitu kidogo.
Lakini nadhani mheshimiwa, kwa heshima zote, kaunti ziliongezewa pesa.
Yes.
Sidhani sasa wanapata asilimia 15. Kwa sasa wameongezewa hadi nadhani asilimia 35. Na ni kaunti zote kwa jumla, zikiwemo zile ambazo kwa miaka mingi zimejihisi kwamba wamesahaulika. Kwa sababu huwezi kusema kwamba eneo la Pwani tu ndio linaonewa, maeneo yote yametengewa pesa asilimia fulani. Iwapo sijakosea ni asilimia 35.
Ukiangalia katika
Je, kufikia sasa hizo pesa zimetumiwa vipi kumfahamu Pwani?
ukifika Pwani sahihi, zile kazi ambazo zimekuwa devolved, zile shughuli ambazo zimekuwa devolved, ukienda katika kaunti za Pwani utaona pesa zimetumika vilivyo kuhakikisha kwamba devolved functions na zile pesa zimekuja. Utaona zahanati mpya zimejengwa, utaona barabara zile ambazo zimepewa kaunti zimetengenezwa. Ukifika Mombasa unaona barabara vile zimefanywa. Pesa za kaunti zinaonekana chini kwa ardhi watu wamefanya. Ukiuliza, je, ile asilimia 85 ya pesa za kitaifa imefanya nini katika Pwani? Ukiangalia Pwani nzima hautaona kitu ambacho Pwani.
Lakini kama viongozi, mheshimiwa, mmefanya nini? Ndio mnaweza kwamba kusema kwamba zile pesa ni tone la maji kwenye jangwa.
Naam.
Nyinyi wenyewe kama viongozi ambao wamechaguliwa, tuseme kwa mfano, ninapoangalia wale ambao wanashinikiza zaidi ni viongozi kutoka kaunti ya Kilifi, kuna wewe, kuna Stewart Madzayo ambaye ni seneta, kuna gavana wa Kilifi.
Yes. Naam. Yes. Naam.
Wenyewe mmesaidia vipi wenyeji wa kaunti hiyo wawezesha kujikimu pasina kutegemea sana serikali?
Unajua shida ambazo sisi tukikaa tunaangalia haziwezi tatuliwa na devolution. Ni shida ambazo katika katiba ziko katika mikono ya kitaifa.
Naam, kweli.
Katika mikono. Mambo ya mashamba na county imepewa kitu kidogo survey. Lakini kila kitu kuhusu mashamba kiko katika mambo ya kitaifa. Ukiangalia tourism ambayo ndiyo uti wa mgongo pale kwetu, asilimia 1 peke yake ndio imeletwa kwa county. International tourism and related activities zote zimebakia katika serikali ya kitaifa. Kwa hiyo sisi tukiongea kuhusu mambo ya kujitenga, county iko imefanya shughuli zake, lakini yale mambo ambayo sisi tunasema yanatufanya sisi tujitenge ni kauli ambazo zinatokea kwa mambo ya kitaifa ambayo sisi hatuwezi fanya kwa sababu iko katika mikono ya kitaifa. Tunasema tupatieni shughuli zile, tupatieni international tourism, tupatieni mambo ya ardhi, tupatieni kila kitu sisi wa Pwani na barabara, tupatieni kila kitu sisi wa Pwani tumudu mambo yetu. Na jambo ambalo lazima tuliongea ambalo nimeona kama dadangu Maimuna amelitaja kidogo ni kuhusu uongozi.
Naam.
Sisi inaonekana kwamba watu wanachanganya mambo ya kujitenga na pwani na mambo ya NASA na kuleta mambo ya pengine wale wako kwa mrengo wa Jubilee. Na uliwaona jana wakitoka katika runinga wakitoa cheche za maneno pasi kuelewa ni nini kinachofanyika. Wanaangalia hawa viongozi ambao wanataka kujitenga ni viongozi wa NASA, na sisi kwa sababu tuko Jubilee lazima tupinge. Huyo ndio shida ambayo imekuwa pwani kwa miaka mingi. Sisi tunasema sasa hii pwani tumeileta pamoja. Tumeleta kati ya kura elfu milioni moja, 1.7 million votes ziko pale pwani. Jubilee ilipata kura 200,000, 1.5 hawakupiga kura. Ukiona jamii na watu zaidi ya milioni 1.5 hawajapiga kura kwa sababu viongozi walisema msipige kura. Hiyo inamaanisha kwamba watu wako katika ule mrengo mwingine. Na sisi tumepiga kura 2002, tukapiga kura 2007, tukapiga kura 2013, tukapiga kura 2017. Matakwa ya mtu wa pwani katika zile kura zimepigwa kila wakati hayafikiwi, kwa sababu hata tuweke zile kura zetu kule kwa mara ngapi, lazima tutashindwa kila wakati.
Naam. Naam.
Na hata wakitushinda, wangetushinda waseme basi sisi tutawafanyia yale mnayotaka, lakini wakimaliza kura zao wakienda wameenda.
Haya.
Mpwani anabakia katika shida miaka nenda miaka rudi. Tunasema imefika wakati mpaka tuweke kila mtu aangalie mambo yake.
Naam, na unakubaliana na hilo mtazamaji? Tutaendelea na mjadala huu muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.